Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwanadada huyu bwana toka ameposti zile ilikuwa ni zile jumbe zilikuwa kama 10 hivi.
Jumbe zile. Alalamika
Alalamika mapenzi, sijui anamtesa mapenzi, anafanya nini?
penzi ya mesala,
Mapenzi sijui anafanya nini. Sijui tena hawa madada zetu hawa hawanaga zile mioyo hawana, tunasema hawana vifua, unajua zile.
wadada zetu na ya kuvumilia kitu.
So kuanzia kipindi hicho ambapo alikuwa analalamika kuhusiana na mapenzi, tukaja tukamwona pia ndugu yake ambaye ni Haji Manara, yeye pia akajitokeza na kumpa moyo na kumwambia pambana, wewe ni mwanamke ambaye ni mchapakazi, si muoga, so mapenzi hebu yaache kwanza, pambana kwanza.
Ya kweli,
Nakumbuka zile. So alikaa kimya.
muda mrefu sana.
Alikaa kimya sana na alikuwa akiposti anaposti tu yale magauni yake yale.
Bidhaa zake anazouza na wateja wake anaambia, jamani, njoo karibuni duka langu mchukue nguo hivyo. Yani alikuwa na post nyingi, kwa sababu nakumbuka post ya mwisho ndio ile alipost kwamba kuanzia leo sitaki tena kuwa kwenye mahusiano na nitafanya ya, akasema kwamba mimi sihitaji tena kuwa na uhusiano wowote na wale marafiki ambao ni wanafiki, kuanzia leo nafanyeje, na cancel kabisa
Yeah. Na aliposti Insta story eh? Kwa maana yake mapenzi aliyawaacha pembeni, vile vile marafiki ambao ni wanafiki akawaacha pia pembeni.
na marafiki.
So kuanzia kipindi hicho mwanadada Hamisa Mobetto of course alikuwa kimya sana, kimya mno, na alikuwa yuko busy kweli kweli kutafuta.
Kimya sana.
Unajua sasa hivi wanasema mjini bwana lazima pesa. La sivyo utaibika.
Pesa ndo kila kitu. Fanya yote, lakini mwisho wa siku ujue kwamba una majukumu. Yule unajua ni mwanamke ana watoto wawili, japokuwa watoto wale wote wazazi wao ni watu ambao wana nafasi, wana pesa, lakini huwezi ukawa na asilimia zote kama hivyo wanaweza kanisaidia kwamba Diamond atanisaidia sina mtoto wake, au Majizo atanisaidia sina mtoto wake.
Yeah. Yeah. Wana pesa.
Ni kitu ambacho huwezi kukipa asilimia zote.
Yeah.
Itakuwa na wewe upambane kwa nafasi yako kama mzazi, unaona, kwa sababu yeye ndo anakaa nao wale watoto.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtoto hata mmoja ambaye anaishi kwa babake, wote anaishi nao yeye, kwa hiyo lazima apambane.
Yeah.
Ndio maana yuko busy sana, anatafuta hela.
Kutafuta hela, au sio?
Kweli.
Na kitu kikubwa ambacho bwana Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza ameonekana kuja nacho baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu ni hiki kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo. Tunafahamu posti ya mwisho alisema hataki mahusiano. Huo ndio ujumbe ambao alituacha nao, tukasema okay, Hamisa Mobetto akasema hataki mahusiano tena na mtu yoyote yule.
Yeah.
Sasa amekuja kumposti huyu jamaa. Ni kwanza, ngoja tukupe historia yake huyu jamaa. Huyu jamaa ni moja kati ya tajiri wa hatari kutoka huko nchini Nigeria.
Yeah, kweli. Kweli.
Ni tajiri wa hatari kutoka huko nchini Nigeria, anaitwa Mofa. Sasa huyu Mofa bwana alipata kesi kipindi cha hivi karibuni, ilikuwa ni kesi ya utapeli tapeli. Ni kama tu vile ambavyo ilikuwa kwa yule jamaa bwana wake Wema Sepetu.
Okay. Okay.
Yule jamaa yule ambaye alivujisha mpaka zile video za wanajichumu na nini.
Kwamba pesa issue ya unataka kutakatisha pesa.
Sasa unajua yule jamaa yule jamaa wa Wema, yeye alimuibia.
Alimwibia Wema, alimwibia milioni.
Alimuibia Wema. Yaani yeye alikuwa anajifanya ni anashughulika na mambo ya nani, mambo ya madini.
Okay.
Unaona, so akamuingiza Wema mkenge, akawa amepigwa milioni nyingi tu za kutosha.
Wema kalalamika.
Wema alilalamika sana na nini, lakini mwamba ndo akawa amepotea hivyo. Sasa huyu jamaa yeye pia kesi kama hizo zilimkuta kesi za utapeli na nini kifedha, so unajua zile.
Ya kweli.
So ni moja kati ya tajiri mkubwa sana kutoka Nigeria. Sasa huyu jamaa alikuwa na birthday jana, ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, unaona.
Ya okay. Ya kuzaliwa.
Na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kwanza kimekuja kushangaza watu, kwanza Hamisa Mobetto amepatana wapi na huyu jamaa? Yaani ukaribu wake na huyu jamaa umeanzia wapi? Kwa sababu watu walikuwa wanamfahamu kama tapeli.
Wapi na jamaa? Ya.
Unajua zile, yani kwamba alishagawahi kupatwa na kesi kama hizo.
Ya.
Vile vile tuna huyu jamaa biashara yake kubwa ambayo anajishughulisha nayo ni inaitwa kubadilishana pesa zile.
Anabadilisha mambo ya cerebral change.
Kama labda na pesa ya Kimarekani dola unabadilisha unapewa ya Kitanzania, unajua zile ya inaitwa bureau change, au sio?
Kwa hiyo mambo anafanya mambo ya kubadilisha. Ya.
So ndio ilikuwa kazi yake, unaona. Sasa.
Sasa watu wengi wanashangaa kwamba ukaribu wa Hamisa Mobetto na huyu jamaa umetokea wapi? Unaona? Sasa amekuja kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram Hamisa Mobetto na kuandika kwamba happy birthday Boss Mofa, may Almighty continue to bless you and protect you forever. Unaona, akamwekea pale malavu na nini, unajua zile Ya more money, more car na nini, si unajua zile.
More money, more car.
So hapa kwa kifupi anamaanisha kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa Boss Mofa. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, vile vile kukulinda daima. Unaona?
Yeah.
Akasema kwamba kujalie wingi wa pesa, wingi wa magari na nini, unajua zile ni vitu vya kawaida. So Mofa alikuja hapa akacomment na kusema kwamba thanks baby.
Akamwambia Sasa,
thanks baby. na unajua kwa mwanaume kumuita mwanamke baby.
Kumuita Baby tu normal. Alafu ukija kuangalia hapa ni unajua umri umeenda. Huyu jamaa afu ana familia yake, unajua? Yaani sio kwamba anaweza kawa mshikaji, umeona? Yaani anaweza kawa ni rafiki yake na Hamisa Mobetto, umeona? Yaani kwa taifa, kwa tafasiri za haraka haraka, huyu jamaa itakuwa ni watu ambao, kwa sababu hata mimi nilipita nikaangalia kwenye nani, kwenye jamani mde kwa Mofa. Yeye kwa mastaa kibongo bongo hapa ambao amewafollow ni Hamisa. Unaona, ni Hamisa peke yake.
Hamisa peke yake.
Hamisa. Yaani nimeangalia kwa watu ambao kwa haraka haraka ni Hamisa. Alafu nikaja nikamwona Hamisa kamposti anamtakia heri ya kuzaliwa, alafu jamaa kaja comment thanks baby, akaweka alama ya love. Akaweka likopa likubwa yani.
Yeah, likopa la kutosha.
Kwamba, unaona? Alafu sio, alafu ukiangalia umri wake ni umri umeenda. Sio kama labda ni kijana matani ya nini. Unajua zile matani unakuta baby wangu mambo. Sasa hapa huyu
Kwa maana yake huyu akikuita baby anamaanisha kweli.
Anamaanisha kweli huyu ni baby kweli, umeona? Sasa ni nani sasa watu ndo?
Hamisa Mobetto hapa akaja akamjibu, naona hapa Hamisa Mobetto kitu ambacho alikijibu ni hiki hapa hivi. Amesema kwamba Mofa have akamwekea pale love ya kutosha, keki na champagne. Manake naye pia amejibu, yani ameambiwa thanks baby, akawekewa kopa naye akajibu kwa kopa.
Kwa manake wana show love, ni watu ambao wanajuana. Mimi nimeangalia sana jamaa yupo na familia yake, ana watoto kama watatu, sasa na mke wake. Wapo ndani wana mimi nikaanza baada kuona hii nikasema hii mbona issue kubwa sana hii. Nikabidi nitembee kumwangalia jamaa Mofa. Mofa yupo na mke wake na watoto wake, wanafanana sana watoto wake, anafanana sana jamaa na watoto wake. Sasa Hamisa ameingiaje kwa Mnigeria huyu? Wamejuana wapi?
Wamejuanaje?
Na wanaitana
Yani kujuana wapi? Wanawezekana wamejuana kwa sababu si mtu ni mtu maarufu na Hamisa Mobetto pia ni maarufu. Kwa wenyewe ukaribu ule ndio umewashtukisha watu kwamba inakuwaje tena ukaribu wa hivi na vile, si unajua zile. Na tunafahamu bwana madada zetu hawa wa mjini hawa.
Kwani Mofa ashakuja Tanzania?
Yeah.
Ashakuja? Okay.
Yeah, alishakuja. Na unajua kuna kipindi pia ambapo kuna video hivi ambayo ilikuwa inaonyesha Hamisa Mobetto anacheza design kama alikuwa anamkatikia mwanaume ambaye kidogo sura yake hatukuiona. Na aliweza kufanyiwa interview Wasafi, akaweza kusema kwamba yule ni rafiki yake na alikuwa tu ni kama vile wana have fun, unajua kwamba yani wanacheza na nini wanapata furaha, unajua zile. So alikuwa anamkatikia kweli kweli, yani mkatikia. So watu wengi wameanza kusema labda jamaa kutokana na umbo lake yule jamaa, japokuwa kuonesha sura, lakini watu wengi walimfananisha na Mofa, unajua zile, kutokana na ile umbo lake lile. Sasa baada ya kuja kuona tena wanaanza tena kuitana baby, love you, sijui nini, watu wakaanza kusema tumefika huku tena.
Of course bana, kama atakuwa ameamua hivyo kuwa na mwanaume ambaye anajielewa mkubwa kama huyu, ni kawaida. Umeona, sababu utakuwa mwanamke haitakiwi uishi.
Ya, unajua sasa hivi vijana sisi hatuna soko.
Vijana sio waaminifu. Yaani wewe kama ni kijana una miaka 25, tafuta mwanafunzi wa darasa la 6 au la 7, lakini lazima ujue kama utafungwa miaka 60. Sasa ukiwa kijana una miaka 27 hizi ukasema utafute mdada ambaye mnalingana naye age mate au ambaye anakuzidi, uweza ajua kwamba wewe ni muongo, hamtafika popote. Tafuta la form 1, form 2, ila ujue kwamba utafungwa miaka 60, naenda kufungwa mimi, lakini nakuvumilia kufungwa. Yule ndo atakuamini. Yeye wala form 2 anakuambia mimi nimepata kimkaka iko mkaka mkubwa anajielewa, sitaki wanafunzi. Lakini ukipata wa size yako akwambia mimi nataka mtu mkubwa, umeona? Nataka ambaye ameenda. Sasa Hamisa kuona huyu mwanaume
Kwa hiyo yani kila umri una hasara zake.
Una hasara zake.
Kwa hiyo ukiwa kijana
Shuka chini.
Unatakiwa ushuke chini.
Yani haitakiwi
Au la sivyo usubirie mpaka uende umri.
Uende umri afu una hela. Sio uende umri afu una hela. Yaani ukishafika umri fulani.
Kwa hiyo inabidi labda kama una miaka 23 usubirie mpaka utakapofikisha miaka 40 Uje umpate wa miaka 23.
afu una pesa. 23 hivi. Kwa hiyo Hamisa kuwa na huyo jamaa Yani ni furaha kwa sababu kama kweli atakuwa ni mtu wake.
Maana jamani atakuwa mwaminifu sasa.
Jamaa ni mkubwa, unaona? Yani unajua wanaume wakubwa wanapenda wasichana ambao ni hivi vidogo vinawaka moto, yani kiasi kwamba linapelekwa kitandani mpaka inakufa, unaona? Yani anataka watu wa hivyo, yani sio nina pesa zake afu nichukue tena mwanamke ambaye ni mkubwa, unaona? Kwa hiyo ukiwa mkubwa chukua dogo dogo. Na wewe kwa umri wako wewe utakuwa ucheze na form 2, form 3, mpaka la 7, la 6. Ila ujue kwamba miaka 60 na nihusu. Miaka 60 hapa, kio utaka kumwambia uko wapi, nipo, njoo. Kwa njoo unampelekesha, njoo, njoo, njoo ghetto.
Maana yake wewe ni mkubwa sasa, maana yake.
Wewe ni mkubwa. Kwa anakuheshimu, anakuja anakimbia. Utakapo mtu amefika tu hivi ndani, je, miaka 60 hapa. Kwa hiyo jiandae kufungwa. Na huwa siku hizi hata huwa wasumbuki. Wewe nani? Mimi bana ni raia, si mimi ndo 2GETHER online. Okay. 2GETHER online na huyu wewe mimi ni mwanafunzi. Yaani wakati ni hivi. Miaka 60. Utapelekwa Unapelekwa hata Biharamulo huko ndani ndani huko nje, yani nje ya Dar es Salaam.
Pale pale. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.